Zaidi ya hapo, kuna ubaguzi tunao hata kwenye familia zetu, hata nyumbani kwetu, vijijini kwetu, mtoto wa fulani kwenye siasa. Hivi kuna mtu mbaguzi kama mtu ambaye anaweza kaenda kutembelea wapiga kura wake na gari la milioni 400, halafu wapiga kura wake wamekaa kwenye nyasi, yani hawana hata kitu cha kukalia. Hivi kuna mtu mbaguzi zaidi ya huyo mtu?
Ndio hapo.
Tuseme tu ukweli yani. Kuna mbaguzi zaidi ya mtu ambaye anaweza akaiba dawa hospitalini, akaenda akaziweka kwenye famasi ya kwake ambayo anaimiliki yeye mwenyewe, akaja mtu maskini ya Mungu ametoka kijijini, alilipia bima ya afya, akaambiwa dawa hakuna, na akaambiwa nenda kanunue dawa kwenye famasi ile ambayo jamaa aliiba pale. Hivi kuna mbaguzi zaidi ya huyo?
Hiyo ni level kubwa zaidi.
Ni level kubwa ya ubaguzi. Kwa hiyo hiyo approach yako kuisema is completely true, siwezi yani sina la kuongezea zaidi. Lakini mi approach nyingine ya pili ni kwamba ili ubaguliwe lazima ujibague mwenyewe. Huwa watu nawaambia mimi kwamba mimi sikuchukua ndege nikapanda baada ya kupata scholarship nikaja hapa Ulaya kwa ajili ya kutafuta kupendwa na mtu yeyote yule.
Kweli.
Yani I do not care kwamba mtu ananipenda au hanipendi, lakini kama nanipa stahiki naweza nikapata fursa ambayo nahitaji nikagombana nayo nikaipata, well and good. Kwa ukichukua hizo concept mbili, approaches mbili, approach ya kwanza kusema kwamba ubaguzi hakuna mzungu wa kutukana tusi ambayo sijawahi kutukana. Yani, you put it very well. Unaona? Hayupo. Ukachukua hiyo approach ukaweka pembeni, ukaweka hapo. Ukachukua approach nyingine ya pili, ukajua kwamba kama wewe unajua wewe ni mtu bora katika ubora wako ambao Mungu alikupa, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu yeyote, na ndio maana tunapata matatizo makubwa kwamba mtu fulani ni kiongozi, anaamini anajua kila kitu, baadaye ya kwamba awaite wataalamu mbalimbali, achukue utaalamu kutoka kwa engineer, achukue utaalamu kutoka kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, aunganishe ili aweze kupata package ya knowledge awasambazie watu, lakini anataka ajue kila kitu na audhihirishie umma kwamba yeye ndo anajua kila kitu, wakati kuna vitu mbalimbali vimetudhihirishia katika dunia hii kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu. Kwa hiyo wewe ni bora katika eneo hili na mimi ni bora katika eneo hili. Kwa hiyo sote ni bora, isipokuwa tu imetokea kwamba sisi ni bora katika vitu tofauti. Kwa hiyo huwezi ukaniconvince, hakuna mtu yeyote wa kuniconvince kwamba rangi fulani ni nzuri kuliko nyingine. Na kuna hii tatizo ambalo limetokea, ambao baada ya watu kuwa na ubaguzi wanaanza sasa kusema unajua rangi ya Kiarabu sio nzuri, sijui rangi ya wazungu sio nzuri. Yani kwamba unataka kumshusha mwenzako kwa sababu unahisi naye anakubagua. Kwa hiyo ngoja na mimi nimshushe.
Yeah.
Mimi siwezi kudate mtu hivi. Mimi I will only go for black. Oh, me I will only go sijui kwa wazungu, sijui na nini na nini. Kwa nini? Kwa sababu imekuingia wewe, unahisi kwamba kwa sababu mimi nabaguliwa, the only way ya kujipandisha na mimi ni kuwabagua.
Yeah.
Kwa hiyo tatizo ni wewe mwenyewe. Yaani kwamba unajaribu kuvalidate choice ya kwako na kudiscredit choice ya watu wengine. Yaani ni kama wewe una mke mrefu, halafu nasema yani da, mimi wakiwa wafupi, yani da, yani sina mzuka nao kabisa. Unaona? Au una mke mnene alafu nasema mimi wake wembamba sitaki. No, ile ni choice yako.
Exactly.
Hakuna mtu mbaya. Mimi yani it's the same katika wanawake. Hakuna mwanamke yeyote duniani mbaya. Kwa sababu kila mwanamke, kwa sababu ukisema kwamba mimi wanawake wembamba siwapendi, unaweza kukutana na mwanamke mwembamba akakuvutia ukasema hata mwanamke mnene. Au ukasema mimi wanawake wanene bwana siwapendi, ukakutana na mwanamke mnene akakuvutia akawa ni mrembo kuliko mwanamke wote uliowahi kuwaona. Kwa sababu ni character, ni vitu vingi ambavyo ni package nzima.
Yeah.
Ukasema mimi bwana, mimi wazungu siwapendi, ukakutana na mzungu akakuvutia ukasema watu wote. Au ukasema mimi sijui wapendi wa Afrika, au sijui siwapendi wa Hindi, au siwapendi sijui nini Waarabu. Ukakutana na watu hao ambao unawapenda. Kwa hiyo ukikutana na mtu yote anaye generalize, anayeweka watu kwa pamoja, wana wazungu wako hivi, Waafrika wako hivi, Wahindi wako hivi, Waha wako hivi, Wahangaza wako hivi, una question, ni tatizo kubwa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu wewe leo hii huwezi ukasema mzungu ananibagua, alafu leo hii huko unaongea wazungu kwa ujumla wao.
Yeah.
Mwambia mtu nikasema mimi sipendi sana kuamini katika ubaguzi wa wazungu. Napenda kuamini katika ubaguzi wa watu kama individual. Kuna mzungu ana roho mbaya, unaweza yani huwezi kuamini kama ni binadamu au shetani. Lakini kuna mzungu mwingine ana roho nzuri anaweza kusaidia kuliko ndugu yako wa damu ambaye ulikuwa unajua kwamba huyu ndo wa kunisaidia. Kuna Kuna ndugu yako wa damu ambaye anaweza kukutenga kabisa na kukufanyia mabaya, ukajiuliza kama huyu ni ndugu yangu au vipi, halafu mtu baki akaja akakusaidia. Kwa hiyo ukianza kuwa na idea ya kuwatreat watu katika individuality ya kwao, katika umoja wa kwao, bila kuwahusisha na kabila lao na dini yao na rangi yao na elimu yao na chochote, yani bila kuwahusisha, ukamchukua mtu, mimi namchukua huyu ni Makulilo, I don't care elimu yake, I don't care anafanya kazi gani, I don't care anatoka kabila gani, I don't care rangi yake ya ngozi, ni Makulilo. Nataka kumjua Makulilo kama Makulilo as an individual. Hapo ndo unaenda. Lakini ukianza unajua bwana hawa sijui hawa Wahindi sijui wako hivi.
Kweli kabisa.
No, pengine kuna Wahindi wabaguzi ambao wanawanyanyasa wasichana wa kazi za ndani na kuna wengine wanawaheshimu. Unaona? Kuna wetu wanalinga, oh, sijui kuna wasichana wa namna hii bwana wanalinga. No, kuna mwingine yuko hivi, au wasichana wanapenda pesa. Kuna ambao wanapenda pesa kwa sababu wewe umejipresent kama mtu una pesa, kwa hiyo ndo umetumia gia hiyo kuingia nao wanakupokea kwa gia hiyo hiyo. Na kuna wengine hawana pesa, hawana shida na pesa kwa sababu umejitambulisha wewe kama wewe kwamba huna pesa, ukajitambulisha na vitu vingine tena. Unaona? Lakini uka generalize kwamba wanawake wote bwana wanapenda pesa, au wanawake bwana wako hivi, wanaume bwana ni waongo, wazungu bwana wako hivi, Waafrika bwana wako hivi, Wanigeria wako hivi. Hapa ndo huwa kosa linaanzia pale katika kugeneralize watu. Kuna wabaguzi wa Tanzania ambao ni wabaguzi wa hali ya juu kuliko hata wazungu
Kweli kabisa.
sema, na kuna wabaguzi wazungu wa hali ya juu kuliko hata mtu mwingine yote. Kuna mbaguzi Muhindi. Kuna rafiki yangu, just to finish this one, it was very interesting. Alifanya masters yake UK, Mtanzania. Akasema alivyofika kule akawa anabaguliwa bwana na Wahindi na Walatino wote wanambagua. Sasa siku nyingine akaja mzungu akawabagua wote pamoja. Akasema eti jamaa akaenda pembeni akaanza kucheka, akafurahi. Akafurahi. Akasema da, yani mimi jamaa wa Wahindi walikuwa wananibagua, kumbe huyu mzungu amekuja akawabagua na wao. Tuko wote. Aita kama anacheka mpaka garagara chini yani.
Ngoja nikuchekeshe mfano kama hivyo hivyo ilitokea. Siku moja nilikuwa niko pale UD. Sasa kuna ile kafeteria nani ya pale karibu na Utawala pale. Sasa unafahamu
Pale ndio pale mlikuwa mnakula nyinyi wadogo
sasa hapa mimi tayari nimeshakuwa Marekani hapa kila kitu nini nimeshaishi miaka mingi. Sasa wazungu wanakujaga pale UD wachache huwa wana tabia fulani. Kila mtu kuonesha nchi yake ni super power.
kabisa.
Unaona kwamba mimi natoka Norway, mimi natoka Sweden, mimi natoka sijui nchi gani. Kwa hiyo tukawa jamaa, tukawa washikaji wawili pale. Tukawa tunapiga nao story hivi na hivi na hivi, wakajitambulisha fulani sijui mimi fulani fulani. Sasa akijitambulisha anataja na nchi gani? Lakini wanataja zile nchi kwa kuonesha ubabe wao. Sio kutaja, unajua haina tatizo kwamba mimi natokea mfano kama bwana mimi natokea mfano kama tuseme kama Norway. Yaani ile tone unaoiweka inakuwa ni ya kawaida kwamba ni eneo unalotokea. Sio kuonyesha kwamba ile tone kwamba mimi ndio mbabe wa hapa yani. Sasa ilipofika kwenye kwangu, jamaa mtazame jitambulisha na mwingine. Ilipofika kwangu sasa, hao jamaa so mjamaa jitambulisha kama wanaonyesha kama ni super power, alafu kabla nilivyojitambulisha mimi sasa naongea Kiingereza. Nikasema "Ah, mimi ni Marekani. Kwa sababu mimi ni Marekani, sina passport ya Marekani bwana." Sasa sema unajuaje Kiswahili? Nikasema nilisoma hapa. Walikuwa kimya kwa sababu nchi, kwa sababu pale haikuwa sana mzungu kwa nani ni nchi yake ni kubwa kuliko nchi ya mwenzake. Wewe sijui unatoka sijui Finland wapi, alafu mimi Marekani. Ila nimebahatika kwamba nimesoma hapa Tanzania ndio maana najua Kiswahili. Kwa sometimes haina haja ya kuonyesha madudu eti, why can't we talk kuwa kama watu kawaida tujadili mambo badala ya kuanza kuonyesha hizi ama nyundo makubwa makubwa ya passport si madude gani ya nini yote. Sasa jamaa, eti akaja mzungu akabagua wote.
Yani sometimes mi huwa nasema sisi binadamu yani tuna weakness nyingi sana kiasi ya kwamba wakati mwingine yani ile akili ya kawaida hata mtoto mdogo ambaye anayo wanatuzidi. Yani unaweza ukajikuta umesoma sijui una madigrii gani sijui una mavyeo gani, lakini una akili ambayo hata mtoto mdogo anacheka, kwa sababu vitu vidogo vidogo una concentrate, nataka kumjua fulani, nchi yake, elimu yake na nini, ili iweje.
Kwa sababu una lose quantity ya yule mtu kama mtu, kama binadamu. Utaanza kuwa na prejudice. Lakini hapo hapo nasema watu wanatubagua, wewe mwenyewe una prejudice kibao. Unaanza kusema Wachaga wako hivi, unaona, wa bwana wako hivi, na unafollow katika zile prejudice. Lakini hapo hapo wewe unaumia, unasema kuna fulani ananibagua. Kwa sababu ubaguzi unaanza wapi? Ubaguzi unaanza kwenye hizo prejudice na hasty generalization, kwamba badala ya kumjua mtu kama mtu, hata kama watu wanamsema vibaya, you don't care, nenda kawe na experience yako mwenyewe, halafu upate ujasiri wa kujaji. Unaona? Na usijali ni ana cheo gani, usijali sijui ni nini, kwa sababu anaweza kawa na cheo kikubwa, lakini yule mtu ni binadamu kama wewe, anapitia magumu, penginepo angehitaji hata neno lako moja tu la faraja.
Kweli kabisa.
Lakini kwa sababu yeye, jamaa mmoja aliniambia kwamba mara nyingi bwana, sisi watu ambao ni wakubwa, one of the biggest problem tuna face hasa huku unakuta watu wana depression kubwa, ni kwamba tunaishi katika kutatua matatizo ya watu wengine. Akasema yani sisi hatupati mtu wa kusikiliza matatizo yetu. Akasema this is one, akaniambia if you were to ask me how I can summarize the whole issues about na face, nikifupisha kabisa ni kwamba sisi ni watu ambao hatupati fursa ya kusikilizwa, hatuna mtu wa kumtua mizigo. Sisi tunatoa mizigo watu wengine tu.
Ndio.
Unakuta mtu umeenda ni labda sijui ni mkurugenzi au ni balozi, unaona, unaenda unamwambia nisaidie hivi, nisaidie hivi, nisaidie hivi, nisaidie hivi, lakini yeye huwezi kujua labda ndoa yake iko kwenye mashaka makubwa, huwezi kujua labda bosi wake kule amemtukana, amemwambia hivi na hivi, sijui na nini, yuko kwenye pressure, ana mambo mengi, ana matatizo mengi. Kwa katika dunia kila mtu ana matatizo, lakini wewe kama ukimwona mtu unique kupitia cheo chake utamisi vitu vingi. Ukimwona mtu kupitia kabila lake utamisi vitu vingi, lakini ukimwona mtu katika utu wake, hata rais wa nchi, kuna kipindi utamhurumia, utasema da, yule mtu anapitia makubwa na yeye.
Kweli kabisa.
Hautaona vile ni mtu tu anayetoa oda kukandamiza watu wengine. Anapitia makubwa na yeye, kwa sababu ni binadamu kama wewe, anaumia kama wewe, labda alishakuwa rejected, ame experience rejection, ame experience failures, ame experience labda ndoa ina magumu, ame experience vitu vingi ambavyo hauna. Kwa hiyo at the end of the day, chuki zinaanza pale ambapo tunashindwa kuona binadamu kama binadamu, tunaanza kuona binadamu kama wameyaweza maisha. Yani leo kama hii mtu anakuona wewe BBM yuko hivi bwana ameshaingia maneno na nini, lakini kumbe angekupa nafasi kuongea naye mkashare vitu vidogo vidogo, kuna vitu mngeweza kushauriana na mkasaidiana. Kwa hiyo swala la ubaguzi mimi ni swala mtambuka sana. Bahati nzuri huwa ninaamini kwamba kila mtu ni bora, kila mtu, kila mtu. Kwa hiyo hata kama mtu akinibagua penginepo naweza nisijue kama anibagua, naweza nikabaki nacheka. Kuna dada mmoja wa Kikongo aliingia kwenye treni, amekaa kwenye kiti, yule bibi wa kizungu akaondoka, hataki kukaa naye. Yule dada akaanza kucheka, akaanza kujinafasi kwenye kile kiti chote. Akaja mtu akamuuliza, sasa mbona unafurahi sijui nani amekubagua? Sasa mimi sijui kama nibagua, labda ameniona mimi ni wa maana sitaki kubuguziwa, akaniachia kiti.
Yeah,
Akasema sasa mimi nitajuaje kama amenibagua? Kwani kipi cha zaidi? Yaani anibagua ana nini ambacho mimi sina?
yeah,
Kwa hiyo au penginepo yeye anataka asome, hataki noise, anataka akae pembeni. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimependa nijinafasi kwenye kiti, enjoy mwenyewe.
exactly.
Unaona, ameniachia nafasi kwa sababu sikutaka kwenda kutafuta kiti kingine. These things ni concept, ni namna ambavyo nahisi, kwa sababu kama ni kubaguliwa, tunabaguliwa kila sehemu, kila sehemu. Hata ukimuuliza rais wa nchi fulani atakwambia nishawahi kubaguliwa sana, tena moyo wake mchungu. Pengine alishawahi kupingwa tu kwa sababu ya kabila lake, alishawahi kusalitiwa, yani vitu vingi tu yani.
Yeah,
So mimi ninaamini ubaguzi upo, lakini namna ya kuhandle ubaguzi utakuathiri vipi ni wewe umechagua kuangalia kwa taswira ipi.
hilo jibu zuri sana. Mkuu, mimi ninashukuru, nashukuru sana.
Mimi nishukuru zaidi kwa sababu tunapata fursa ya kushare hivi vitu, ni muhimu kwa sababu hatujui ni nani anaweza akasikiliza halafu akajifunza kupitia hili, au akakumbuka kitu fulani, au akapata fursa naye kuja kushare, alafu tukazidi kujifunza zaidi na zaidi. Lakini kitu kikubwa, kama ungeniambia niweze kusummarize maongezi yetu yote kwa neno moja, ni kwamba diaspora tujitahidi sana sana tusiwe tunatoa taswira ya kupotosha kwa ndugu zetu na marafiki zetu waliobaki nyumbani.
Hilo la muhimu mno na ni kitu cha msingi mno, kwa sababu tunaweza tukaharibu zaidi watu wengi kama tukitoa wrong impression kuhusiana na huku na ikatuathiri sisi wenyewe na hata tukashindwa hata kurudi makwetu, kwa sababu umeshadanganya vya kutosha.
Kabisa. Unaamua.